Watukufu Waislamu mlioko hapa na watakaokuwa wanafuatilia, Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, Vice Chancellor wa Zanzibar University Professor Muhammad Awad, walimu walioko hapa nawaona, Dr. Muhiddin almaruf Dr. Siasa, Sheikh Hashim, imamu wetu hapa, nimewaona wengi sana, Dr. Hassan Wekesa na wengineo mbalimbali, nyote mlioko hapa niliwataja na ambao sikuwataja, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali yote namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia leo mimi kuwa hapa. Ni furaha kubwa na ni faraja kwa sababu nina miaka zaidi ya miwili tangu niondoke Zanzibar, na tangu nilipoondoka Zanzibar nimehisi kwamba haitaki kutoka ndani ya moyo wangu. Kwa hivyo huko niliko nilikuwa nikifikiria Zanzibar kila siku, na kila siku natamani lini nitakwenda, na kila nikitaka kupanga safari, yani kulikuwa na uzito kulingana na majukumu niliyokabidhiwa huko. Kwa ule muda wa kutoka kwa hakika ni finyu, ni mgumu, ni kama haupo. Alhamdulillah, licha yote nimeweza kutoka hivi sasa, nimefika hapa, japo ni siku mbili nilizopata, lakini nimesema yani hata masaa mawili yangenitosha mimi, yani angalau nije pale nivute pumzi za Zanzibar, kisha nikitoka inshallah zitanisaidia kuendelea tena mpaka nitakapopata nafasi nzuri ya kuja. Bado natamani nafasi nzuri ya kuja nikae sawa sawa, lakini hizi siku mbili ambazo nimepata alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa uongozi wote wa chuo cha Zanzibar University, lakini pia uongozi wa Azahra Masjid Committee kwa mwaliko huu ambao wameniomba na mimi nimeridhika, nimekubali kwa sababu ni sehemu ya ujumbe wangu, ni sehemu ya furaha zangu vile vile. Nimepanga kuzungumza na vijana nikiamini kwamba hapa ndipo penye vijana, ndipo kuna kuandaliwa vijana kwa sababu ya kwenda kusaidia jamii, lakini pia kujisaidia wao wenyewe kabla ya kuisaidia jamii, lakini pia kutambua na kufahamu ya kwamba changamoto zilizopo mbele yetu kwa wakati huu sasa kwa vijana ni kubwa sana, hasa vijana wanaohitimu, wanaomaliza masomo yao. Kwa takwimu zilizopo kwa nchi ya Tanzania, Zanzibar ikiwemo bila shaka, kila mwaka kuna hitimu vijana wasiopungua milioni 1 katika vyuo vyote vya Tanzania. Vijana wasiopungua milioni 1 wanahitimu, wanapata madigrii, wanaingia katika soko la ajira. Lakini takwimu hizo hizo zinaonyesha kwamba wanaopata ajira rasmi za kiserikali kwenye hao milioni 1 kwa mwaka ni watu kama 200,000 ama 200,000 na kitu. Lakini kunapatikana kama watu 300,000 wanaopata ajira binafsi. Kwa hivyo tuseme jumla ya watu 500,000 katika wanaohitimu wanakwenda kupata nafasi. 500,000 nyingine hii ndio kuna maswali mazito hapa katikati. Sasa hii ni kila mwaka. Yaani katika kipindi cha miaka tuseme mitano inayokuja, yani kutakuwa na jeshi kubwa sana la vijana ambao wanaitwa vijana ambao hawana ajira. Vijana 500,000 kila mwaka, yani kwa miaka mitano au miaka minne, hao ni vijana milioni 2. Hao ni vijana waliohitimu peke yao, sio wale waliopitia sehemu nyingine, waliotoka labda katika form 4 ama form 6 ama waliopitia njia nyingine. Hao wanaopitia katika masomo ya degree.
Na hawa ndio ni wasomi, hawa ndio wanataaluma wenye elimu, ndio wanaotarajiwa hawa kusaidia wengine. Lakini sasa hawa wenyewe nao pia wako katika hali ngumu. Dhaufa at-talibu wal matlub, anatakiwa kusaidia yeye mwenyewe anataka kusaidiwa. Hizi ndizo changamoto zilizopo, na kila mtu anajaribu kukuna kichwa chake kuangalia wapi anaweza kukwamua hapa penye tatizo. Ujumbe wangu insha Allah ambao utakuwa ni ujumbe wa muda wa nusu saa biiznillahi taala, zikiwemo dakika 5 ambazo nimeshazitumia, ni ujumbe kwa hawa 500,000 ambao si wale watakaochukuliwa kwenye ajira za serikali ama kwenye ajira binafsi. Hawa ni watu ambao wataitwa watakaojiajiri wenyewe au wajasiri amali, au ukipenda kuwaita job creators rather than job seekers, wenye kuunda kazi. Hawa ndio wealth creator vile vile, ndio watakao kwenda kutengeneza mali. Na huenda katika hawa 500,000 wao sasa wakawa ni wenye kutengeneza ajira kwa wengine, badala kwamba wao wawe ni tatizo, sasa wao watakuwa ni suluhisho kwa wengine. Lakini mtazamo na uangalia hapa ambao nimekuja tuzungumze kwa pamoja, wala si mtazamo mgeni, ni sisi tu kurudi kutizama mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo tunaisoma siku zote. Naamini nitakayosema yote mtakuwa mnayafahamu, bila shaka yote mshayasikia. Pengine tu kidogo unaweza kusema mimi nilikuwa nalijua lakini sikujua kama ndio ni hivyo. Pengine kidogo itakuwa ni hivyo kwako wewe, lakini naamini haya yote nitakayosema wewe unayajua. Nataka kuzungumzia kuhusu hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina. Nani ambaye hajasikia habari kama hizi? Hakuna. Tamam? Nataka kuzungumza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina alifanya kitu ambacho sisi tunasema ndio kitu cha kwanza, ambacho ni kitu gani? Kuunganisha wale ambao ni Muhajirin na Ansar, akawaunganisha, akajenga udugu baina yao. Wengine mtasema kitu cha kwanza alijenga msikiti, yote ni sawa sawa pia, hakuna ukinzani katika hayo. Lakini mimi nataka kusoma katika huu udugu walioujenga baina ya Muhajirina na Ansar pale Madina. Sasa kabla ya ujio wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nataka mfahamu kitu kimoja ambacho pia mnakijua, nikukumbushia. Palikuwepo na structure ya kijamii iliyojengeka kwenye mapande mawili makuu. Pande la kwanza tuseme ni makabila ya Kiarabu, ambazo ni kabila mbili za Kiarabu kuu zilizokuwepo, kabila ya Aus na kabila ya Khazraj. Pande la pili ni makabila ya Kiyahudi, na zilikuwepo nyingi sana, lakini tatu ndio maarufu zaidi: kabila la Banu Kainuka, kabila la Banu An-Nadhir na kabila la Banu Quraidha. Haya ni makabila matatu ya Kiyahudi yaliyokuwa pale mjini Madina. Lakini pia mnafahamu ya kwamba mji wa Madina uliokuwa ukiitwa Yathrib kipindi hicho ulikuwa ni mji uliokumbwa na migogoro mingi sana na mivutano ya kikabila mpaka na vita. Lakini vita vikubwa vilikuwa ni baina ya makabila mawili ya Kiarabu haya, kabila la Aus na la Khazraj. Na walikuwa wana husma zao za jadi zilikuwa zikirithianwa. Kabila hizi za Kiyahudi zilizokuwepo Madina, kuona kwamba hao Waarabu wana ugomvi na migogoro ya jadi, wao wakawa kazi yao ni kuyapalilia migogoro kama ile ilizidi kuendelea. Na lengo lao la kupalilia migogoro hiyo ilikuwa yani ni malengo mengi, La kwanza, unapokuwa katika mji na watu wana ugomvi, manake wewe utapata kuendelea na shughuli zako. Ndivyo Mayahudi walikuwa wanalolitaka hili. Wakawa wanaendelea shughuli zao, lakini shughuli zao kubwa zikiwa ni kuuza silaha, na kwa haja iliyokuwepo ya makabila yanayopigana ilikuwa ni lazima wapate zile silaha, basi bei za silaha zikawa ziko juu sana. Na kwa kuwa silaha zinatekana kivyovyote, hata kama bei ziko juu na hata kama pesa watakuwa hawana, basi wako tayari kuzinunua silaha hizo hata kama ni kwa mikopo. Sasa kwa kuwa wanazinunua silaha hizo kwa mikopo na ni dharura kwa wao, mikopo sasa ikawa inawekwa mikopo ghali, kwa maana mikopo ya riba. Kwa hivyo hii ndio biashara ya Kiyahudi ikawa inashamiri kweli kweli katika mji wa Madina, lakini biashara yao ilishamiri zaidi kwa makabila mawili ya Kiarabu yaliyokuwa yakipigana, kumaanisha lau makabila haya yakiacha vita, huenda biashara ya Mayahudi ikawa ni yenye kuporomoka. Kwa hivyo upande wa Mayahudi sasa katika kulinda biashara yao walijitahidi sana vita kama hivi viwe ni vyenye kuendelea siku zote. Lakini mbali na silaha, Mayahudi waliokuwa pale Madina walitokea sehemu za Sham. Kule Sham kwa kipindi hicho tunafahamu kwamba ilikuwa ni miongoni mwa miji iliyoendelea wakati huo kiustaarabu, tofauti na huko Arabuni. Sham ni miji yenye majumba yaliyojengwa, miji yenye makasri, miji yenye masoko, yani miji ambayo imewekewa nidhamu zake za kimji na kiutawala. Kwa hivyo Mayahudi wao wametoka kule, wamekuja na hizi taaluma za namna ya kusimamia na kuendesha miji, ambapo Waarabu wa Madina, Aus na Khazraj, hawakuwa na taaluma hizi. Kwa hivyo Mayahudi walikuwa wana nafasi ya juu, wakatumia nafasi zao zile kwa kujenga majumba yao. Kwa wakati ule Madina, majumba mazuri yalikuwa ni majumba ya Mayahudi. Lakini eneo waliokuwa wakiishi Mayahudi waliwekea makuta, kwa maana ngome, kwa ajili ya kujilinda na hatari itakayojitokeza. Upande wa Arabu hakukuwa na vitu kama hivi. Lakini pia kwa kuwa hawa Mayahudi wametoka na taaluma nyingine ya kilimo, kwa hivyo walipofika Madina wao waliangalia sehemu za Madina zilizokuwa zina rutba, ndio wakaweka makao yao. Kwa maana hiyo sehemu hizo ndipo walipoweka mashamba yao na wakawa wanalima na kupata mavuno, na mavuno hayo wakawa ni wenye kuyauza. Mavuno yao kwa kuwa ni mingi, wakahitaji kuwa na masoko, wakatengeneza masoko yao vile vile. Unaona mfumo wa uchumi ulivyokamilika wa Mayahudi, kuanzia uzalishaji mpaka kwenda kuuza mazao ya mashamba yao. Si hilo tu, pia walikuwa na taaluma za kutengeneza, kwa maana taaluma za kiviwanda, industrial knowledge. Wakatumia taaluma zao hizo za kiviwanda, wakawa wanatengeneza vitu mbalimbali, vyombo vya jikoni, nguo, vyombo vya mapambo, vyuma, dhahabu. Na kwenye vyuma ndio silaha za wakati huo. Kwenye dhahabu ndiko kulikokuwa na utajiri wao mkubwa sana. Makabila haya matatu, kila kabila lilikuwa lina sehemu yake katika maisha, katika makao yao. Kabila la Banu Qainuqa walikuwa wanaishi katikati ya mji wa Madina, sehemu ya rutba. Lakini makabila mawili ya Banu Nadhir na Banu Quraidha walikuwa wakiishi upande wa kaskazini nje ya Madina kidogo, sehemu mbili zinazokaribiana. Pia zilikuwa ni sehemu zenye rutba. Kwa maana hiyo kulikuwa kuna masoko matatu ya Kiyahudi: soko la Banu Qainuqa, soko la Banu Nadhir na soko la Banu Quraidha. Kadhalika kulikuwa na mashamba makubwa sana ya mitende ya Mayahudi, na pia kukawa na viwanda kadhaa vya makabila yote matatu haya. Nazungumzia hali ya uchumi wa Madina kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nadhani kwa picha hii itakuwa tumefahamu, na mengi haya ni kujikumbusha, sote tunayafahamu.
Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika pale Madina, kwa mujibu wa riwayat, na kwa kuwa sasa ameshajenga udugu baina ya masahaba wake, alikwenda kutembelea haya masoko akiwa ana ujumbe ambao alikuwa anataka kuufikisha kwa masahaba wake. Alikwenda katika soko la Banu Qainuqa, akalitizama, alafu akawaambia masahaba wake kwamba hadha, yani soko hili, laisa suqukum au laisa lakum bisuqin, soko hili sio soko lenu. Akaondoka akaenda soko lingine la Banu Nadhir, akawaambia hivyo hivyo. Akaenda na soko la tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya jambo kama hilo. Siku nyingine akaenda katika uwanja mmoja, akautizama ile uwanja, akauangalia pamoja na masahaba wake, akawaambia hadha suqukum, hapa ndipo patakapokuwa na soko lenu. Akachora ramani hapo hapo, kaweka mipaka, kaweka maguzo, kaweka na alama za kamba kuashiria migawanyiko au migao ya tuseme kwa lugha kileo maduka ndani ya hilo soko. Jioni ya siku hiyo akaja kiongozi mmoja wa Mayahudi anaitwa Ka'b ibn al-Ashraf. Huyu Ka'b kafika eneo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliainisha kwamba hapa ndio itakayokuwa ni soko, na eneo hili ni kusini mwa pale ambapo pamekuwa ni msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, eneo la kusini. Ka'b huyu akaja akafanya kitu kinachoitwa sabotage, yani uharibifu, uchafuzi. Kaja kavunja vunja, kakata kata, kaharibu. Ka'b kwa niaba ya Mayahudi ametambua kwamba hapa kuna vita vya kiuchumi vinakuja. Sisi Mayahudi kama wadhibiti wa uchumi wa Madina, uchumi wetu leo unaelekea kwenye challenge na mfumo mpya wa uchumi unaokuja, na hii ni hatari, kwa sababu unapomiliki uchumi unamiliki siasa. Ndio Mayahudi Madina, kwa kuwa walikuwa wanamiliki uchumi, walimiliki siasa za Madina, wakawa wanaziendesha wanavyotaka. Lakini kwa masikitiko, Mayahudi walikuwa wanaziendesha siasa zao vibaya, kwa kuwa siasa zao zilijengeka kwenye misingi ya uchonganishaji wa watu wa Madina. Survival yao ilikuwa watu wa Madina wapigane. Nguvu za uchumi walizokuwa nazo ziliwawezesha kutumia nafasi ile kupiganisha watu wa Madina ama kuendelea kupiganisha watu wa Madina. Nafikiri taswira hii haiko mbali na taswira ya sasa ambayo sisi leo tunashuhudia. Sisi tunashuhudia leo. Kwa hivyo tunachokishuhudia leo kinatufanya tuzidi kuielewa hii sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo Mayahudi kwa kuwa wanadhibiti uchumi duniani, nyote mnaona jinsi wanavyoziendesha siasa duniani, na wanaziendesha kwa namna ya kupiganisha watu mbalimbali, kutia chuki baina ya watu. Nyote mnafahamu, sina haja kuendelea zaidi ya hapo. Sasa hiki tunachokishuhudia sisi ndicho kilichokuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakati ule kulikuwepo Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye aliweka mikakati. Sisi leo hatuna Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuwekea mikakati, lakini tulicho nacho sisi ni kuisoma hii sira na kufanya yale aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja siku ya pili na kuona kwamba soko limekuwa sabotage, limeharibiwa, yeye alifahamu ni kwa nini. Tuelewe kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ana wahi anaoteremshiwa, lakini pia ana hikma na busara. Anafahamu yeye anapambana na nani kwa wakati ule, na anafahamu kwamba anachokifanya ni kitu kikubwa kweli kweli kwa upande wa pili.
Anajua kwamba hawangekubali kiurahisi, kwa kuwa yeye bado ni mgeni pale Madina, asingeweza kufanya kitu kingine chochote kikubwa kingeharibiwa tena kama namna ilivyoharibiwa hii. Anajaribu kwenda nao polepole. It's like he was going to unsettle the economic power from the Jews gradually and slowly but wisely. Ndicho alichokuwa anakifanya. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya pili akatoa agizo lake, akasema la anqulanna suqa, nitaihamisha soko sasa, ila makanin aghyadhu lahu minhu, nitahamisha eneo la soko sasa kwenda kwenye eneo lingine ambalo litamkera zaidi huyu kuliko hapa lilipokuwepo. Yani ile eneo la kwanza la jana aliloweka Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kusini mwa msikiti wa Madina, msikiti wake, yani tuseme unatoka nje kidogo ya Madina. Nimesema kwamba makabila mawili ya Kiyahudi yalikuwa yuko upande wa kaskazini na kabila la tatu la Banu Qainuqa liko ndani ya mji, lakini ndani ya mji upande wa kaskazini ya msikiti wake. Yeye anaweka soko upande wa kusini, kwa hivyo ni pande mbili tofauti. Hili la kusini linakuja kuharibiwa, anasema nitalihamisha kulipeleka sehemu itakayomkera zaidi kuliko hii. Anakwenda nao hatua kwa hatua kwenye mapambano. Ni mapambano ya kiuchumi, kisiasa haya. Kwa hivyo akalihamisha soko sasa, akaliweka upande wa magharibi wa msikiti, lakini eneo likawa kubwa zaidi. Ningekuwa nina ramani pengine kwa projector ningeonyesha, lakini fanya tu khayali, taswira ya kiakili kwamba eneo lenyewe ni kama huu msikiti wa Madina uliopo hivi sasa mara tatu yake. Hili ndio eneo ambalo Mtume sasa ameilainisha ndio soko lake baada ya lile la kwanza kuharibiwa. Nafikiri niache hapa kidogo, nitarudia tena. Sasa nataka niangalie upande mmoja, kwa kuwa nimesema hadithi yangu leo ni hadithi kwa vijana. Katika masahaba aliokuja nao wengi walikuwa ni vijana, akiwemo kijana huyu Abdurrahman bin Auf, na huyu ndiye nitakayeangazia zaidi, ndio mazungumzo yangu yataishia kwa huyu Abdurrahman bin Auf. Naye baada ya kufika Madina kama waliofika wenzake, na kwa mujibu wa undugu uliounganishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam baina muhajirina na ansar, tufahamu kwamba udugu hapa haukuwa ni udugu wa pamoja, yani muhajirina na ansar wote ndugu, haukuwa hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliutengeneza undugu huu kwa yani mtu kwa mtu, fulani katika muhajir, fulani katika ansar, nyinyi mtakuwa ndugu, kaeni pembeni. Fulani na fulani, nyinyi ndugu, kaeni pembeni. Alikuwa anaunganisha watu hivi moja kwa moja, sio kwa ujumla. Abdurrahman bin Auf, kwa kuwa huyu alipotoka Maka alikuwa ameshaanzisha biashara zake. Kwa lugha za kileo nasema Abdurrahman bin Auf alikuwa ni mjasiri ya mali. Lakini watu wa Maka walipotoka wote waliokuwa na mali waliacha mali zao kama tunavyofahamu, na waliokuwa hawana mali hawana mali. Ina maana muhajiruna wote waliofika Madina hawana mali, ni zero, wanataka kuanza. Lakini na hawa Ansar ambao ndio waliowapokea pale Madina hawakuwa matajiri nao vile vile, walikuwa ni maskini. Vipi watakuwa matajiri wakati uchumi wa Madina uko mikononi mwa Wayahudi? Wakati Mayahudi wanadhibiti na wana control na wanawapiganisha watu wa Madina, vipi watu wa Madina watakuwa matajiri? Ilikuwa hakuna namna watu wa Madina kuwa matajiri. Na atakayekuwa tajiri yote katika watu wa Madina, utajiri wake ulikuwa unaishia kwenye kununua silaha na kununua chakula. Kwa hivyo hata watu wa Madina nao pia walikuwa ni maskini. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiongozi wa umma, anataka kuujenga umma huu ambao kwa sasa ni umma wenye sehemu mbili, muhajiruna na ansar, lakini wote kiuchumi hali zao ziko duni sana, na hakuna kitu kinachokwenda bila ya pesa. Atatumia mbinu gani? Ansar Wako tayari wao kujitolea kwa hali na mali, lakini hali wanayo, mali hawana. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Suratul Hashr aya 9, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa waman yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Hii ndio hali ya Ansar waliokuwa na imani, watu wa Madina walioandaa nyumba zao kwa ajili ya kupokea ndugu zao Muhajirin. Wako tayari wao kujitolea, kuwafadhilisha kuliko nafsi zao, lakini hawana kile cha kuwapa. Yule ambaye alikuwa ndio tajiri kabisa katika watu wa Madina, utajiri wake ni mtu wa chini kabisa katika Mayahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuunganisha Abdurrahman bin Auf na sahaba mwenzake Ansari ambaye kwa jina ni Said au Saad ibn Rabi'. Kwa hivyo Abdurrahman bin Auf na Saad ibn Rabi' ndio wakawa ni ndugu. Saad ndio anaitwa tajiri wa Madina, lakini ujue utajiri wake wa Saad ni utajiri mdogo kabisa wa Yahudi wa Madina. Sote tunafahamu katika sira kwamba Ansar kwa huruma kubwa walizokuwa nazo na mapenzi kwa masahaba, walikuwa wako tayari kuwagawia kila kitu wale ndugu zao, mali, mashamba, nini, kila kitu. Na huyu Saad naye vile vile alimwambia ndugu yake Abdurrahman bin Auf ya kwamba mimi nina shamba langu, twende nikakuonyesha shamba langu, nitaligawa sehemu mbili, moja itakuwa yako, moja itakuwa yangu. Pia mimi niko na wake wawili, tizama katika wake zangu wawili unayempenda nitamwacha, akimaliza ida utamuoa wewe. Abdurrahman bin Auf akamwambia ndugu yake Saad ya kwamba la hajata li fi zawjatik, mimi sina haja ya wake zako, baki na wake zako wewe, wala sina haja mimi pia ya wewe kunigawie shamba lako. Lakini akamwambia dullani ala suq, nipeleke sokoni mimi, nipeleke sokoni. Ambapo Saad akamwambia hapa kuna soko la Banu Qainuqa, ndio soko la karibu ile ambayo nimeshalielezea, nipeleke huko pia. Soko la Mtume sasa bado halijaanzishwa, nipeleke hilo soko la Banu Qainuqa. Akapelekwa huko. Nitarudia tena kumaliza hiki kisa. Huku kuna masahaba wengine sasa walikuwa wanafanya kama walivyokuwa wakifanya huyu Saad kumfanyia ndugu yake Abdurrahman bin Auf. Mimi na shamba langu moja tu nikagawie, mimi na mashamba mawili njoo nikupe moja. Watu hao wote walikuwa wako tayari kutoa mashamba yao. Habari zinapomfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sahaba fulani anataka kumgawia fulani shamba lake, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikataza. Alikuwa akiwaita wale ndugu wawili, Ansari na Muhajir. Anaambia yule Ansari, nimesikia wataka kumpa huyu shamba lako. Naam. La, usimpe shamba lako, na wewe usipokee shamba lake. Tizama vizuri hapa, usipokee shamba lake, lakini badala yake wewe Muhajir nenda ukalisimamie lile shamba la huyu Ansar. Shamba la Ansar liendelee kubaki ni shamba lake, na miti iliyokuwa pale ambayo ni miti ya mitende na mingineo, miti pia iendelee kubaki ni miti yake, lakini wewe nenda ukalisimamia lile shamba kwa kulimwagilia maji, kwa kulipalilia, kwa kutazama takataka na uchafu, kuliweka katika mazingira mazuri ili mavuno yawe mazuri. Mavuno yatakapopatikana, mtagawa mavuno. Kitendo hiki kinaitwa katika lugha za kifiqhi baadaye almusaqat. Mkisoma kwenye vitabu vya fiqhi mtaona kuna mlango unaitwa almusaqat. Musaqat maana yake imetokana na saqi. Saqi ni kumwagilia ama kunyosha maji, kunyoshea maji miti. Kwa hivyo ni muamala wa watu wawili kwenye shamba, ambapo mmoja anakuwa na milki ya shamba na mwingine anakuwa na juhudi na kazi ya kumwagilia maji na kulisimamia shamba lile, kisha wanagawa kwenye mapato na mavuno ya shamba hilo. Kwa hivyo ikawa sasa kwa huyu muhajiri amepata nafasi ya kazi, na kwa huyu ansar ambaye wengi nimeonekana kwamba mashamba yao yalikuwa hayako katika hali nzuri, hayakuwa na usimamizi wala na uangalizi, kwa sababu walikuwa wameshughulishwa na vita wao. Sasa mashamba yao yakapata usimamizi, ina maana na mavuno yakafanyaje? Yakawa mazuri. Lakini pia, na hapa tunaona busara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondosha sababu au mizizi ya fitna ambazo zingekuja kwa baadaye. Unajua binadamu ni binadamu, na hizi pesa Waswahili wa Mombasa wanasema hazikusilimu, na hizi pesa pia wanasema Iblisi alizishumu. Unajua kushumu Alizibusu. Kwa maana kwa Iblisi hizi pesa ni agent mkubwa sana wa kutia fitna baina ya watu. Yaani Iblisi yeye hana haja kuja mwenyewe kutia fitna baina ya watu. Yeye Iblisi akitaka kutia fitna anarusha pesa tu basi, anakaa pembeni. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kuondosha hii mizizi ya fitna ya baadaye. Hawa masahaba, huyu Ansari ambaye ana mashamba mawili au ana shamba moja kaligawa, kampa mwenzake shamba la pili ama lile nusu shamba. Mathalan, ikitokea huyu muhajir ametia bidii kwenye lile shamba lake akapata mavuno mazuri, huyu Ansari ambaye ndio mmiliki wa shamba wa asili, tuseme mavuno yake hakuwa mazuri, angejihisi vipi? Na yeye ni binadamu, ndio ni sahaba, imani kubwa sana, lakini ni binadamu pia, lazima kungeongeza kuongea kitu. Ile shamba ilikuwa langu tena, ingepita kishipa kama kile, Iblis angefanya kazi hapo, zingeanza kujengeka chuki. Sasa iwe jamii mzima ya masahaba kuna vitu kama hivi, pangekalika tena hapo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumia hikma kubwa sana ya kuzima hiyo mizizi ya fitna mapema kabisa. Pengine ile hakuna aliyelitambua wakati inafanyika, lakini limekuja kuonekana baadaye kwamba subhanallah, yani alifanya jambo moja kubwa sana. Lakini pia mbali na kwamba sasa kutakuwa na mavuno mazuri, haya mavuno sasa yanahitaji soko. Ndio ile haja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kutengeneza soko la Waislamu. Badala nyinyi mavuno yenu mwende mkapeleke kwenye masoko ya Mayahudi, kule Mayahudi wataweka bei wanazotaka, watanunua mavuno yenu kwa bei ya chini kabisa, na hamna mahali pa kuyapeleka, mtauza, mtadhalilishwa. Hapana, nyinyi kuweni na soko lenu hili hapa, mtakuja mtauza mazao yenu hapa, na watakaonunua miongoni mwa Waislamu waje wanunue hapa vile vile. Uchumi wa Uislamu upate kukua, na wafanyabiashara ambao ni Waislamu walio kwenye masoko ya kina Banu Kainuka na wengineo pia watakuwa na nafasi ya kuhamia kwenye soko la Waislamu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuliweka soko lake lile, alitoa tamko lingine na akasema kuhusu soko hili, aliweka mambo mawili: la tatahajjaru wala tukharriju. Maana yake la tatahajjaru, hakuziwiliwi mtu kuja hapa katika Uislamu, na wala tukharraju maana yake hakutozwi kodi soko hili, hakuna haraji, hakuna kodi. Kodi ndio inaumiza watu. Kwa wengine kiserikali, kodi ndiyo mapato ya serikali, lakini inategemea kodi inapokuwa kubwa inakuwa inaumiza watu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa anataka kuamsha uchumi mpya wa Uislamu, kwa hivyo uchumi ule ulikuwa ni uchumi ambao haukuwa na kodi. Matumizi ya serikali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa ama baadaye yalikuwa yanaendeshwa kwa mfumo mwingine. Kulikuwa na zaka, hiyo ni mada nyingine. Kwa hivyo kwenye zaka ama kupitia kwenye zaka ndiyo serikali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa inaendesha shughuli za kiserikali. Lakini pia tufahamu ya kwamba matumizi ya serikali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayakuwa ni makubwa. Kwa hivyo haikuhitaji budget kubwa. Unapokuwa na matumizi makubwa unahitaji budget kubwa.
Utatoa wapi bajeti kubwa? Itabidi utoze watu. Wale unaokwenda kuwatoza, hicho kidogo ndicho unachokitafuta wewe, umekwenda umewatoza, maanake umewacha bila ya kitu. Utaona umekusanya mapato, lakini unafukarisha watu wako. Hii falsafa nafikiri inatakana ipitiwe na ifanyiwe marudio mara kwa mara, lakini sio mada ya sasa. Nimesema sasa nitarudi kukimaliza kisa cha Abdurrahman bin Auf, kwa sababu huyu ndiye mjasiri ninayemkusudia, ambaye kupitia kwake sisi tunasoma ama tunatakiwa tusome ili tujikwamue na hali tulionayo hivi sasa. Abdurrahman bin Auf alimwambia ndugu yake, dulluni ala suq, nionyeshe soko. Akampeleka soko la Banu Qainuqa. Kama nilivyotangulia kusema, Abdurrahman bin Auf na wenzake wote waliotoka Madina ni mafukara, hawana kitu. Hata wale waliokuwa na mali wamekuja Madina bila mali. Sokoni alikokwenda, alikwenda kufanya kitu gani? Alikwenda na nini? Alikuwa na mtaji gani? Na hapa ndipo penye suala la watu wengi ama vijana wengi sana wanakuambia, mimi nataka kujiajiri, mimi nataka kuwa na ujasiri amali, lakini shida ni moja, shida iko katika kuanzia pale. Katika kuanzia inahitaji mtaji. Mtaji ndiyo mtihani, siwezi kuanza. Sasa je, Abdurrahman bin Auf alikuwa na mtaji wowote? Jawabu la, hakuwa na mtaji wowote. Swali la pili, aliweza kuanza kazi yake na biashara zake na ujasiriamali wake? Jawabu ni kwamba naam, aliweza kuanza. Swala la tatu, alifanya vipi? Nafikiri tukipata alifanya vipi, tutakuwa tumeondosha kizungumkuti kilichopo hapa. Inavyosemekana katika ihda riwayat, kuna riwaya mbili manake, lakini ihda riwayat inasema, na nadhani ndio yenye nguvu, asubuhi wakati anatoka sasa kwenda sokoni, ima ni kupitia kwa ndugu yake huyu Saad au kwa mtu mwingine, alikwenda kukopa ngamia. Niuzie ngamia wako huyu, nitakulipa pesa zake jioni. Kwa pesa walizokubaliana, akamchukua huyo ngamia kutoka mjini, pengine ndio aliyofanya kipando chake cha kuingilia sokoni. Kaingia sokoni na ngamia. Kwa lugha za kisiku hizi, kaingia sokoni na Mercedes Benz, na gari kubwa. Unajua unapoingia mahali na gari kubwa, mapokezi yanakuwa tofauti na unavyoingia vinginevyo. Kwa hivyo jinsi alivyoingia, wanasema it matters. Alivyoingia sokoni, mgeni na ngamia, yani wale wafanyabiashara wote sasa wana nani huyu? Wakiwemo Mayahudi bila shaka yote. Anashuka, anafunga ngamia wake. Ngamia wake ndio biashara yake ya kwanza, anauza ngamia. Huyu mfanyabiashara huyu amekuja na ngamia mzuri kabisa na anamuuza ngamia wake. Ngapi huyu? Kaweka bei yake. Watu wakawa wanapigania ngamia. Kwa hivyo akapata kumuuza ngamia kwa bei iliyokuwa mzuri kabisa. Manake with profit. Katumia faida aliyoipata kwa kuuza ngamia, akanunua makasiki, sijui kama nafahamika lugha ya makasiki, ya samli na asali. Sijui ni mangapi, riwaya haionyeshi, lakini inasema kwamba alinunua makasiki ya samli na asali kwa pesa za faida alizozipata baada ya kumuuza ngamia yule. Jioni anafunga kazi, anatoka na makasiki yake mpaka mjini kwa yule mwenye ngamia, pesa zako za ngamia hizi hapa. Na yeye sasa ana makasiki ya samli na asali anayauza pale mjini. Usiku huo huo anauza samli na asali. Watu wanataka samli majumbani mwao, wanataka na asali hivi sasa. Kwa hivyo hajaenda kulala, ile faida aliyoipata ameshauza, ana pesa taslimu mkononi, anasubiri asubuhi kupambazuke arudi sokoni sasa akaendelee na biashara zake nyingine. Naam, siku ya pili asubuhi alipoenda sokoni, akaingia moja kwa moja kwenye biashara za samli na asali.
Hii ndio ilikuwa biashara ya Abdurrahman bin Auf. Kwa hivyo akawa ananunua makasiki anakwenda kupeleka. Kwa hivyo kwa siku ikawa anafanya trip kadhaa, sio moja. Siku ya kwanza trip moja, lakini siku ya pili na kuendelea akawa anafanya trip kadhaa, anauza, anafanya na delivery vile vile. Delivery hazikuanza leo, zilianzishwa na Abdurrahman bin Auf. Anafanya delivery kila mtu pale maeneo alipo, anapelekea samli na asali. Mwenyezi Mungu akaitia baraka biashara yake. Haikuchukua muda, tuseme mwezi mmoja au chini ya miezi miwili, ghafla Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuona Abdurrahman bin Auf, yani kwa lugha za mitaani hapa anasema amechanika, yani uso wake unang'ara, unang'ara yani kwa furaha, unang'ara pengine umeoa au mambo mazuri, pesa zinamuingilia. Mtume sasa akatambua, akamwambia ya Abdurrahman, na kuona unang'ara, ara safratan fi wajhika, naona mng'aro katika uso wako, una nini? Umefanya nini? Akamwambia Abdurrahman bin Auf, nimeoa. Nimeoa. Jambo kubwa hili. Vijana wengi wanashindwa kuoa kwa sababu mnazozijua nyinyi. Abdurrahman bin Auf ndani ya miezi miwili tu yeye ameshapata uwezo wa kuoa, amekuja fukara kabisa, anaoa sasa. Anamuuliza Mtume sasa, umelipa mahari? Naam, nimelipa ya Rasulullah. Umelipa ngapi? Kaambia nimelipa uzani wa nawat, ile nini kokwa ya tende, min zahabin, nimeipima kwa dhahabu, yani mahari si kidogo, nimetoa dhahabu kiasi, ndio mahari yangu. Huyu ni mtu sasa ana uwezo, si mtu kwenda kuombaomba. Mtume sasa anafahamu kwamba huyu uwezo anao sasa. Akamwambia tena, umefanya walima? Hapo Abdurrahman bin Auf akamwambia, ya Rasulullah, sijafanya walima. Pengine kwa hajajua kama ni sunna, ndio mafundisho yanakuja kwetu sasa. Lakini Mtume sasa anampa maelekezo ya kufanya walima akijua kwamba uwezo wa kufanya walima anao, sababu kufanya walima si mchezo pia. Akamwambia aulim, fanya walima, walau bishat. Ile walau ni mnafahamu Kiarabu, japo kwa kuchinja mbuzi. Manake wewe Abdurrahman, wewe unaweza chinja ng'ombe, wewe unaweza chinja mbuzi 10. Lakini kwa wengine japo mbuzi mmoja, kafanya walima, sadaka ya harusi yako hiyo. Kwa hivyo Abdurrahman bin Auf, jawabu kwa yule ndugu yake Saad bin Rabia alimwambia, mimi niko na wake wawili, niko tayari kumwacha mmoja. Yani kaa na wake zako, yeye amepata mke. Tena min al-ansar, ameoa katika Ansar. Anazidisha udugu baina muhajirin na ansar. Lakini pia shamba alilotaka kupewa na ndugu yake akaliacha, leo anamiliki biashara zake mwenyewe sasa, anaweza kuendesha maisha yake. Inasemekana Abdurrahman bin Auf, Mwenyezi Mungu alimtilia baraka katika biashara zake na mali yake akaendelea kukua mpaka akawa anapigiwa mfano. Visa ni vingi sana, kwa muda niliosema nitakaozungumza hapa hautatutosha, lakini Abdurrahman bin Auf wanasema utajiri wake ulifika kwa pesa za kileo zaidi ya dola bilioni 1. Zaidi ya dola bilioni 1 wakati wa kufa kwake. Lakini pia tukumbuke ya kwamba kile kinachoitwa richness graph, yani ile ramani ya utajiri aliyokuwa nayo Abdurrahman bin Auf, haikuwa ni mstari mmoja wa kupanda, ilikuwa kuna panda shuka nyingi sana. Maanake anatajirika alafu anashuka chini, kwa maana anafukarika. Lakini hakuwa anafukarika kwa maana kupata hasara. Anatajirika, anapata mali mengi sana, kisha anatoa mali yake yote fi sabilillah, hana kitu tena, anaanza tena zero. Yani kama kwake yeye imekuwa ni mchezo sasa. Yani zile siri za biashara anazijua, haogopi chochote, anatoa mali yake yote, anaanza tena upya na anapanda tena juu kwa haraka sana. Mnakumbuka katika sira kipindi kulipokuwa na ukame Madina, watu wanasubiri chakula hakuna. Ghafla pakaingia msafara mkubwa sana wa ngamia waliobeba shehena za vyakula na vinginevyo. Ngamia wanaingia, watu wanahesabu, walifika takriban ngamia 700. Kila ngamia imebeba shehena mzito kweli kweli. Wafanyi biashara wa Madina waliokuwa wanataka kununua ile mali ili nao waende wakauze, wanaulizana haya mali ya nani? Wakamba haya mali ya fulani Abdurrahman bin Auf. Wafanyi biashara wanamwendea Abdurrahman bin Auf, wanaambia nini? Tia thamani mali yako, sisi tutachukua, yani moja kwa moja, yani kama ni milioni 1 sisi tunakupa milioni 2. Hapana, kidogo sana hiyo. Wanaondoka, wanakuja huko lingine la wafanyabiashara wakubwa, washasikia kwamba huyu amekataa moja kwa moja. Akasema tia thamani moja, sisi tunakupa 2, yani milioni 3. Kama ni milioni 1 kwa ngamia, sisi tunakupa milioni 3, yani maana yake 200% of profit. Anakataa. Na kuja jopo lingine kubwa zaidi sasa, waambie sisi tutakupa mara 3. Anakataa. Wakaja wengine, tutakupa mara 5 sisi. Mali inatakikana na utauza kwa bei unayotaka, sababu pameingia ukame. Abdurrahman bin Auf akamwambia hapana. Wale matajiri wa Madina, wafanyabiashara wakuu, waliokuja kabla yetu ni wale wafanyabiashara tunaowajua sisi. Sisi ndio wakubwa kuliko wote hapa. Wewe unakataa, sisi tunakupa 1 kwa 5, unakataa. Na jawabu lake ni moja tu, nimepewa zaidi ya hiyo mimi. Nimepewa zaidi ya hiyo. Hajasema nimepewa na nani. Wale matajiri wakubwa wakamwambia, tuombe utuambie, sisi ndio wafanyabiashara wakuu hapa mjini, aliyekupa zaidi ya 1 kwa 5 ni nani? Sababu tunavyojua sisi hakuna. Abdurrahman bin Auf akamwambia, mimi nimepewa 1 kwa 10, wacha kwa 5. 1 kwa 10. Nani huyo? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ananilipa 1 kwa 10. Nyinyi mnaweza? Na hii ninalipa huko. Bila shaka anawaambia na hapa pia. Hapa inakuja kwenye baraka, na huko tena ni mengine ambayo hayasemeki. Akasema mimi mali yangu yote haya niliyoleta fi sabilillah, kwa watu wa Madina. Mali yake yote ametoa. Ngamia 700, angepata mamilioni na mabilioni, fi sabilillah ametoa. Huu ni mfano mmoja tu, amefanya mengi sana. Ndio maana ile grafu yake ilikuwa inapanda ikishuka, inapanda ikishuka. Sio kwamba alikuwa anakusanya mali tu moja kwa moja kama matajiri wa kileo, alikuwa anatoa sana. Wanasema siku ya kufa kwa Abdurrahman bin Auf, wanagawa mali yake kwa ajili ya mirasi, wamekuta kuna dhahabu nyingi sana, jiwe kubwa sana la dhahabu linavunjwa kwa ajili ya kugawiwa, vipande vidogo vidogo vinaruka, vidogo vidogo size kama hivi vinaruka, hakuna hata anayeshughulika navyo vipande kama hivyo vya dhahabu, hakuna anayeshughulika navyo sababu vinaonekana ni vidogo sana. Watu wana focus kwenye hili jiwe kubwa la dhahabu, mali yote iko hapa, ambayo inakadiriwa thamani ya dola bilioni 1. Kwa hivyo mali yake ilikuwa ni mengi sana kila wakati, na kila anapotoa yanaongezeka tena. Wapenzi wasikilizaji, sitaki kurefusha ama kuwachosha zaidi, nadhani ujumbe utakuwa umefika. Abdurrahman bin Auf kama kijana mjasiri amali ametuonyesha mfano hai, mfano mzuri kabisa wa yeye kuingia katika biashara, kujitolea na kuwa na bidii na uchapaji kazi uliokuwa mzuri. Na tumeona jinsi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomfungulia. Nimemzungumza tu yeye, lakini mifano ya masahaba ni mingi sana kwa wakati wake. Walikuwemo pia kina Sayyidina Uthman bin Affan, kina Sayyidina Abubakar bin As-Siddiq, na masahaba wengine wengi sana ambao kwenye sira tunasoma habari zao, wengi sana waliokuja Madina hawana kitu, wakaingia kwenye biashara na wakafanikiwa, wakatoa ajira kwa watu wengine mbalimbali. Kwa hivyo huu ndio mwelekeo wa vijana ambao unatakiwa leo kuuchukua. Lakini kabla ya kuhitimisha, niusie vitu viwili ambavyo ni tatizo Kwa vijana walio wengi hivi sasa, kwa vijana walio wengi ambao swali la mwanzo nilioliuliza ni kwamba tunataka kuwa wajasiri amali, lakini tunashindwa kwenye mtaji. Shida iko kwenye mtaji. Upande wa pili, kumekuja hizi taasisi za fedha au mabenki ambazo wanasema wanatoa mikopo kwa ajili ya wajasiriamali, iwe mitaji kwa wao. Lakini pia tunafahamu ya kwamba mikopo ya benki, mbali kwamba ni mikopo ya riba ambayo hatuna haja nayo, lakini mikopo ya benki ina sifa moja. Wenyewe wataalamu wanatuambia benki, kama kuna mabenka hapa, benki ni za matajiri, ni za wale wenye fedha. Kama huna fedha, benki haina haja na wewe. Utakwenda kuomba, kwa sababu wao ndio wanaojitangaza, wanajitangaza hivyo. Kwa hivyo utakwenda wewe ambaye huna kitu, unataka mtaji kutoka kwao. Jinsi watakavyokuhangaisha mpaka watakapokupa huo mtaji ambao ni mkopo wa riba, lakini watakuhangaisha, watakwambia lete collateral, ambayo tuseme hati ya nyumba, au kama unamiliki gari jipya, tuangalie na ule mkopo unaotaka na thamani hiyo gari. Sasa wewe ni kijana ambaye unataka kuanzia sasa, huna kitu, huna gari wala huna nyumba, ndio unataka uanze sasa ili Mwenyezi Mungu akutilie baraka, uende ukanunue gari ukanunue nyumba baadaye. Lakini huyu amekuwekea sharti kwamba ili mimi nikupe mkopo, nipe hati yako ya nyumba niishike dhamana. Sina hati ya nyumba, huna, hakuna mkopo basi. Kwa hivyo tatizo halijatatuka. Lakini benki hizi hizi wanakwenda kuwafuata matajiri wenye pesa, wanakwenda kuwafuata sasa majumbani mwao. Shekhe, sisi tuna bidhaa mpya tumefungua siku hizi, nakupa hiki. Wanataka kutoa pesa kwa sababu wanajua wale wanazo pesa. Kwa hivyo pesa za benki ni pesa zinazozunguka kwa matajiri tu, hazikusudiwi maskini. Lakini maskini ni nembo inayowekwa mbele, sijui kama ni kudanganya ama ni kulaghai, sitaki niingie kwenye nia za watu, sijui hapo, lakini najua kwamba hazikusudiwi hawa maskini kwa sababu wanahangaishwa. Wanaopata wanapitia magumu sana. Wako wale wanakwenda kutafuta hizo hati za nyumba wanaleta, wakishafika pale wanaambiwa tuletee business plan. Business plan, wewe ndo unataka kuanza sasa. Business plan unaitoa wapi sasa? Sijui nenda kwa fulani ndio wataalamu kutengeneza. Utamwendea fulani, nitengenezee business plan ili nikapewe pesa huko mtaji. Huyo ambaye ataka kukutengenezea hiyo business plan anakwambia milioni 1 kukutengenezea business plan au milioni 2. Sasa wewe unakuwa unahangaishwa, unatafunwa kile unapokwenda, wakati wewe unajua unachotaka ukifanya, lakini namna kukitengeneza katika format hiyo ya business plan wanayotaka wao benki, pengine wewe huijui. Itabidi uende ukatengeneze kwa namna unavyotaka wao, uende kwa fulani. Huyo fulani na anayetaka alipwe milioni 2, utazitoa wapi wewe milioni 2? Mtakatiana katika hizo utakazopewa kwenye benki baadaye. Ushaanza kutafuna pesa ambazo ni mtaji kabla hujaanza. Ukiingia unaingia na pesa nusu, pesa inakwenda kuzama, wengi wanakwenda kufeli katika miradi kama hii. Kwa hivyo kunakuwa na nini? Kunakuwa na mihangaiko mikubwa sana. Sasa hapa mimi naweka wasia wa vitu viwili katika jambo hili. Na wasia wenyewe kwanza ni kisa hiki nilichokisimulia cha Abdurrahman bin Auf. Kwa Abdurrahman bin Auf, mambo mawili ambayo nataka kuyatoa wasia wake tunayaona kwake. Jambo la kwanza ni ile kwamba yeye alikuwa ana ile kinai ya kutosheka, hakuwa na upapiaji, kwa sababu ndugu yake huyu amemletea pesa, mali, lakini hapana kinai. Badala yake akaonyesha kwamba yeye ana ari ya kutaka kufanya mwenyewe, yani ana himma. Hiki ndicho kinachotakikana.
Himma ya uchapaji kazi. Hili ndio jambo la kwanza, kuwa na ile himma ya kufanya kazi, sio ya kupewa. Kupewa kataa kabisa. Himma ya kufanya kazi ndio inayotakikana. Ndilo somo nililopata kwa Abdurrahman bin Auf. Somo la pili ni somo la uaminifu. Abdurrahman bin Auf alikopa ngamia asubuhi, lakini jioni alikwenda kulipa pesa. Hii ni sifa ya uaminifu. Sifa hii ya uaminifu imekosekana kwa wafanyabiashara wengi sana wapya na hata wale ambao ni wakongwe, na ni sifa moja muhimu sana sana katika kufanikiwa kwenye biashara, sifa ya uaminifu. Na uaminifu ndio mtaji wenyewe hasa huu uaminifu. Tumwache Abdurrahman bin Auf, tumwangalie Nabii Musa, ambapo tunafahamu kwa mujibu wa masimulizi ya Qur'an alitoka nchini Misri kama mkimbizi, anatafutwa kuuawa kwa kosa alilofanya ambalo tunalijua. Huko alikofikia, ambao ni mji wa Madian ambao leo ni Jordan, amekaa mahali mgeni, hajui aende wapi wala afanye nini. Lakini ghafla pakatokezea mabinti ambao walikuwa wanataka maji. Kisima au birika la maji limefunikwa, finiko zito, hawezi kufungua. Wanasubiri watu waje, wakifungua ndo nao wapate. Wangekaa pale muda mrefu sana. Nabii Musa kuwaona wale akawauliza, nyinyi mna nini, mbona mko hapa? Wakamuelezea shida yao ni kufungua ile birika la maji ama kisima. Nabii Musa kama mwanaume mwenye nguvu alizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaenda akafungua, akawafungulia wale, wakapata maji yao na wanyama wao, na waliokuwa wanahitaji mengine kuchukua nyumbani wakachukua wakaondoka. Nabii Musa akarudi akakaa chini ya kivuli chake, akasoma dua ambayo ni maarufu kabisa, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Hakudai chochote kutoka kwa wale wanawake, wala hata hakuwatizama, mbali na kuwatimizia haja yao walikuwa wanahitaji ya maji. Wale wasichana walikuwa waki observe na wakaona kuna sifa mbili hapa kwa huyu kijana, hawamjui nani kijana huyu Musa, wala jina lake walikuwa hawamjui bila shaka yote wakati huo, lakini waliziona sifa mbili, sifa ya nguvu na kuzitumia zile nguvu kwa hima kabisa kuweza kusaidia, na sifa ya uaminifu, kwa sababu ingekuwa ni mwingine pengine angedai malipo ya kile alichokifanya, malipo ya aina yote. Sasa ndio maana walipofika nyumbani mapema, baba yao kashangaa, sio muda wenu wa kurudi kwa kawaida, leo mmerudi mapema kulikoni? Wakamwambia baba yao kwamba tumekutana na kijana mmoja kule ambaye ametusaidia haka. Hapo hapo, wala bila ya kuulizwa na baba yao, mmoja katika wale mabinti akamwambia baba yao, ya abati staajirhu, mchukue huyu kijana uandike kazi hapa, inna khaira man istajarta alqawiyu alamin. Ona wasichana wanatoa sifa mbili hizi, bora unaoandika kazi ni mtu mwenye nguvu. Nguvu hapa ni ile hima ya kazi na kuwa yuko tayari kujitolea, lakini ni sifa ya uaminifu. Kwa sifa mbili hizi Nabii Musa au kijana Musa wakati huo alipata ajira, akapata na mke, kama vile Abdurrahman bin Auf. Kwa sifa zake mbili zile alizokuwa nazo za himma ya kazi na uaminifu, kapata ajira, akapata na mke. Haya ndio mambo mawili ambayo binadamu yote kwa kawaida anakuwa anahitaji kwenye maisha. Kwa hivyo huu ni wasia wa Qur'ani na ni wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wasia wa masahaba, na sisi tunaubeba tunaufikisha katika kwenda kufanya kazi yoyote, kazi yako mwenyewe au kazi ya kuajiriwa. Sifa mbili hizi lazima ziwepo, sifa za uchapaji kazi wa kisawasawa, kwa maana kwa mwajiriwa masaa manane, masaa manane, kwa biashara yako mwenyewe unajituma ipasavyo, lakini pia na sifa ya uaminifu. Na kwa sifa ya uaminifu, hata kama bado hujaingia kwenye biashara vizuri, wapo wafanyabiashara wakongwe wengi sana wenye mali ambao wanatafuta vijana waaminifu kuwasimamilia kazi zao. Kwa hivyo wewe kwa uaminifu wako Ule uaminifu wako ndio utakaokuwa mtaji utakwenda kupata pale. Kwa hivyo tutumieni nafasi hii na fursa hii, wakati tunapotoka vyuoni tujue ya kwamba nje huko kuna kuitwa soko la ajira. Soko la ajira limekuwa saturated, yani limejaa, hamna nafasi. Lakini nafasi ya ujasiri ya mali zipo nyingi, haziishi. Ni ubunifu wa mtu, ni uchapaji kazi wa mtu, ni uaminifu wa mtu. Kila siku yako mambo mapya, kila siku kuna riziki mpya zinaibuka, lakini ni watu wenye sifa hizi ndio watakaokuwa wanaweza kuzipata na kuziibua riziki kama hizo, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutuwafikia. Naomba niishie hapa kwa haya niliyowafikiwa kuyafikisha. Jazakumullahu khairan, barakallahu fikum. Naam ya daktari. Mimi nilichokuwa nakusudia wakati ule ilikuwa ni zaidi ni kumuelezea Abdurrahman bin Auf na alichokifanya. Lakini hili la soko la Mtume sallallahu alaihi wasallam pale mahali alipoliweka na kwa ule utaratibu aliouweka, nini maana yake sasa mazao mapya ya Waislamu kutoka kwa mashamba ya Waislamu yalikuwa yanakuja kwenye soko hili, lakini pia wanunuzi kwa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakawa sasa wanakuja kununua kwenye soko hili la Waislamu. Na tufahamu ya kwamba wanunuzi waliokuwa wengi walikuwa wakienda kwenye soko au masoko ya Mayahudi. Idadi ya Mayahudi Madina haikuwa kubwa, idadi ya Aus na Khazraj ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hivyo soko ni watu, kwa hivyo hawa ndio wanunuzi. Yani hii maana ndio ile purchase power. Masahaba hawa ambao ndio walikuwa wanakwenda kununua kwenye masoko ya Mayahudi walikuwa ndio wakiwatajirisha Mayahudi kwenye masoko yao. Kwa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa wanakuja kununua huku kwenye soko jipya. Ina maana masoko ya Mayahudi yakaanza kukosa wateja, kwa hivyo biashara kule zikapungua, bei zikashuka, na uchumi wa Mayahudi bila shaka ukaanza kudorora. Yani ni busara kubwa sana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwatoa Mayahudi na kumaliza uchumi wao kimya kimya. Ni sasa namna alivyofanya Sayyidina Uthman bin Affan katika suala la kisima pale pale Madina. Mnakumbuka kulikuwa kuna kisima kinachomilikiwa na Mayahudi na walikuwa wakiuza maji. Siku za kiangazi ama siku za ukame maji yalikuwa kipanda bei sana. Mayahudi hawajali, bei ni hiyo, wanataka chukua utakiacha. Ilikuwa kero kubwa sana kwa masahaba, kwa Waislamu, mpaka habari ikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akanadi kwa masahaba wake, nani atakaye kwenda kuwaondoshea Waislamu kero la maji? Sayyidina Uthman akajitolea, akamwambia ana mimi ya Rasulullah. Mtume sasa akamwombea dua. Sayyidina Uthman akatoka akaenda mpaka kwa Myahudi. Kama Myahudi, nimekuja nataka kukinunua hiki kisima chako. Yahudi akamwangalia, anajua huyu ni mfanyabiashara mkubwa, tuseme thamani ni milioni 10, lakini akamwambia mimi kisima hiki sikiuzi chini ya milioni 200, wataka chukua utakiacha. Sayyidina Uthman bila shaka hakuweza milioni 200, akamwambia tufanye ubia, yani ninunue hisa ngapi? Ambaye tanunua kama 50%. Kwa maana hiyo utalipa milioni 100. Sawa, nitalipa milioni 100 ili tuwe wamiliki pamoja wa hiki kisima. Kwa hivyo kutoka thamani ya kisima milioni 200 ambayo thamani yake ni milioni 10, Sayyidina Uthman akalipa milioni 100 kupata hisa 50%. Wakawa na umiliki wa pamoja sasa. Kwa hivyo Sayyidina Uthman na Myahudi wakakubaliana kwa sasa wote ni wamiliki, kwamba kila mmoja atakuwa na siku yake ya kuuza maji. Wakakubaliana hivyo. Kwa hivyo leo siku ya Myahudi atauza, kesho ni siku ya Sayyidina Uthman atauza maji. Watatia bei vile wanavyotaka. Myahudi akakubali deal kama hiyo, akapokea milioni 100, akaendelea na biashara yake ya kuuza maji. Siku ya pili Sayyidina Uthman ni siku yake ya kuuza. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi na yule Myahudi tumekubaliana 1 2 3.
Leo ni siku yangu ya maji, ya mimi kuuza maji, lakini mimi siku yangu nimekuja kukuachia wewe Rasulullah, na ninaitoa fi sabilillah. Toa maagizo yako. Mtume sasa akatoa maagizo kwa Waislamu wote kwamba anayetaka maji aende kwa kisima fulani kinaitwa Bi'ru Ruma, kisima cha Ruma. Leo maji yanatolewa fi sabilillah bure na Sayyidina Uthman. Kwa masahaba wakawa wanakwenda siku ya Sayyidina Uthman, kila mmoja akachukua maji ya haja yake ya leo na haja yake ya kesho. Siku ya pili hakuna aliyehitaji kwenda kununua maji kwa yule Myahudi. Myahudi amekaa pale anauza maji, hakuna tena mteja. Mteja hapatikani. Siku ya tatu, siku ya zamu ya Sayyidina Uthman, watu wanakuja kwa wingi zaidi, habari inazidi kuenea mjini pale. Foleni ndefu ya maji, kila mmoja anakuja pale na vyombo vyake, wanachukua maji ya siku mbili. Siku ya Yahudi nakuja pale, hakuna mteja. Baada kama zamu 4 5, Myahudi akamfuata Sayyidina Uthman akamwambia, nataka nikuuzie ile hisa yangu mimi ya 50% iliyobakia, kwa hivyo nipe milioni 100 nyingine niondoke zangu. Sayyidina Uthman akamwambia, thamani ya kisima ni milioni 5. Thamani ya kisima ni milioni 5. Yani ile ya mwanzo ambayo ilikuwa ni milioni 10, wewe ulipandisha, mimi nirudisha pale pale ilipokuwa milioni 10. Kwa hivyo ukiwa unataka nakupa milioni 5, kama hutaki acha, sina hasara. Yahudi akaangalia pale, akakuna kichwa, leta hizo milioni 5. Hata hizo asingezipata, kwa sababu kesho anakuja hawezi tena kuuza maji. Kwa hivyo hivi ndivyo Mtume sasa alivyowatoa Mayahudi kwenye uchumi wa Madina. Na ukishamaliza watu kwenye uchumi, manake ndio ushawamaliza. Mayahudi wakawa wanaregarega pale Madina. Ndio maana haikuwa kazi ngumu baada ya hapo, japo isiyo mada niliyokusudia, lakini haikuwa ngumu baada ya hapo kuwatoa Mayahudi wote. Banu Qainuqa walitolewa, Banu Nadhir wakatolewa, na Banu Qurayza wote wakatolewa. Ilikuwa ni kazi rahisi sana, kwa sababu walikuwa washa nini? Washavunjwa kwenye mizizi ya uchumi wao. Pale ndipo walipokuwa wakijenga kiburi chao Madina cha kuwakomoa watu wa Madina na kuwadhibiti na kuwaendelezea fitna za kila siku. Hii hali leo tunaishuhudia sisi. Ni uchumi tu ule wanaomiliki ndio inaowafanya wao waendeshe dunia kishenzi namna wanavyofanya. Lakini lau patatokezea Mtume sallallahu alaihi wasallam leo, lakini nimesema hawezi kuja leo sababu ndio hayupo, lakini atakayefuata hizi sera za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mayahudi watarudi tena kama walivyorudi wakati ule. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatoa Mayahudi kwenye biashara zao, masoko yao yote yakawa hayana kazi, na wao wenyewe walifunga masoko yao kwa sababu hakuna tena wateja, na huku biashara kanini ikashamiri. Soko alilolianzisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambalo sijui kama ni yeye aliyotoa hili jina ama hili jina lilikuja baadaye, lakini linaitwa Suq al-Munakha jina lake, na hili jina lipo mpaka leo, na hili soko liko Madina mpaka leo. Na kwa serikali iliyopo sasa, usimamizi wa hili soko umewekewa kamati maalum, kwa sababu hili soko si soko la kawaida, ni soko la biashara ndiyo, lakini ni soko la urithi wa sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo soko hili lina kamati yake maalum. Kwa taarifa zilizopo ni kwamba ndani ya soko hili kuna maduka yasiyopungua 1000 ndani ya hili soko hivi sasa ninavyozungumza, na jina lake ni hili hili Suq al-Munakha. Munakha maana yake ni ngamia wanapokuja na mizigo, wakati ngamia wanashuka chini, ile kitendo cha kushuka kwa Kiarabu inaitwa inakha, kushuka ngamia kwa ajili ya kuteremsha mzigo. Na mahali anaposhusha ngamia mzigo wake panaitwa munakha, mahali popote. Yani ikiwa hapo ndipo mahali panaposhushwa mizigo ya ngamia, pale mahali panaitwa munakh au munakha. Kwa hivyo hili soko kwa usafiri wakati ule ngamia walikuwa wanakuja pale, ngamia wanashusha mizigo yao, ndio hili soko likapata jina la Suq al-Munakha. Jina lake liko mpaka leo, wanaokwenda Maka, Madina, wanaopata nafasi ya kwenda kutembelea, liko upande wa magharibi wa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fikum.